Nyuma yangu hapa, hili ndio dimba la Loftus, uwanja ambao utakuwa ni mtanange wa Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, yani Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africa kutoka Tanzania. Watanzania watajaa hapa kama ilivyo ada. Mnafahamu kwamba siku zote Watanzania hupenda michezo, Watanzania hupenda siku zote kufika kuiona timu yao, kuhakikisha kwamba inafanya vyema kabisa. Mtanange utakaopigwa hapa itakuwa ni siku ya Jumamosi baada ya mechi ya kwanza nyumbani, huku Watanzania wengi wakitoa maelezo kwamba mechi ya nyumbani, jamani, tuhakikishe kwamba tunafanya jambo. Nasi pia tulioko huku tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba tunakwenda au tutafika katika uwanja huu hapa Pretoria, uwanja wa Loftus. Hapa ni Loftus Park na huu ndio uwanja wenyewe, mtanange unapigwa hapo ambapo Young Africa itatuheshimisha, tunaamini hilo, huku wengi wakiamini kabisa kwamba Mamelodi Sundowns au Masandawana au Minywana Pezulu siku hiyo itakuwa Minywana Panzi. Naamini hilo na nina hakika. Wacha tuangalie Watanzania walioko hapa wanasema vipi kuhusiana na mtanange huo. Kutoka Johannesburg kufika hapa ni takriban kilomita 65 hivi, na kuna usafiri mbalimbali. Tutakuja kuzungumzia usafiri aidha wa gari ndogo kombi, mashuhuri kwa jina hilo, nyumbani ni daladala, lakini pia kuna basi, lakini hata hivyo pia kuna usafiri wa treni ya umeme Gautrain. Na pia kuna Uber, kuna magari mengine ambayo ni ya kukodi na vitu kama hivyo. Vyote hivi tutaviona, tutaangalia usalama wake na namna. Wote mnaruhusiwa na wote mnatakiwa kufika kuhakikisha kwamba ushindi unarejea nyumbani kwetu Tanzania, ardhi ya Kilimanjaro na Zanzibar, bila kusahau Serengeti. Fortunatus Charles Kasongo hapa, asante.